Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Amber Lulu. Amber Lulu bana, kipindi cha nyuma aliweza kuposti picha akiwa amepigwa na mume wake na akawa analalamika. Alienda mpaka Wasafi kwenye kipindi cha Love Dove na Diva the Boss, akawa ameongea mambo mengi sana kwamba mwanaume anampiga, anafanya nini. Toka kipindi akiwa bado ni mjamzito alikuwa anampiga, unaona, na akajifungua akawa amepigwa na siku zile akawa anaonyesha makovu manini vitu kama vile. Sasa wakasema kwamba labda hiyo issue imeisha kwa sasa hivi, labda wakasema mpaka kashafikia hatua mpaka kwenda kuexpose kwenye mitandao ya kijamii, kaongea kwenye media, kwa labda mwanaume atakuwa na hofu na ataacha kumpiga, lakini unaambiwa kipigo kiko pale pale, na ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha video ambayo inamuonyesha picha pamoja na video ambayo inamuonyesha kapigwa sana, isikaumizwa. Maeneo ni yale yale tu siku zote. Jamaa huwa anaangalia kwenye mapokezi usoni, kamuumiza shingoni, vitu kama vile, unaona. Kwa hiyo kikweli inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri. Ndio maana kwamba kama mtu amekuchoka ni bora au umemchoka ni bora kamwacha akaenda. Lakini kipindi hicho, kipindi amepigwa kwa mara ya kwanza, kina Juma Lokole aliweza kusema kwamba punguzeni viburi madada zetu. Sometimes pia unaweza tukaanza kumlaumu mwanaume kwamba kwa nini unampiga mwanamke? Huenda mwanaume pia au mwanamke anaweza kuwa ni chanzo cha mwanaume kuwa ananyanyua mkono wake kumpiga mwanamke. Unakuta labda mwanaume unakuwa unamjibu vibaya, anajisikia, unajua sio vizuri. Unajua mnapokuwa mke na mume au wapenzi, itakuwa mheshimiane. Yaani wewe mwanamke always jishushe, kuwa chini, usijifanye kupanda juu kwa wewe ndo labda wewe ni star kuliko mwanaume yule, unataka umpande kichwani, inakuwa sio poa. Lakini hatujui sababu ambayo inakuwa inampelekea anapigwa. Lakini kipindi kile aliweza kuelezea Wasafi na kusema kwamba ananipiga tu toka nikiwa mjamzito, ananifanyia vitu kama hivi, na sasa hivi amenipiga. Lakini tena leo imejirudia na ameposti ujumbe kule kwenye story yake video na kuja kuandika na kusema kwamba jamani, amepigwa na kusema kwamba Mungu nisaidie, labda kuna kitu mimi nakosea, sijui. Anasema kwamba nisije kufa nikamwacha mwanangu mdogo, pengine wewe umeshazoea jera, kuniua mimi hautaona hasara yoyote. Anamwambia, unaona, akavimba, akapigwa, unajua zile. Sasa anasema kwamba Mungu nisaidie, labda kuna kitu nakosea au sijui. Unaona, anaomba Mungu amsaidie, kuna kitu huenda anakosea na wala hajui ni nini, mbona inakuwa hivi kwake na wengine mbona wanaishi vizuri, unaona. Na akasema kwamba anamwambia mume wake yeye, pengine nisije kufa nikamwacha mwanangu mdogo, pengine wewe ushazoea jera, ukaja kuniua mimi na hautaona hasara yoyote. Kwa hiyo unaona mambo ni mazito sana, mpaka mdada anaumia, anafikia point ya kusema hivyo. Unajua manake uchungu, unajua zile, yani anapitia wakati mgumu sana. Na unajua vitu vingine pia sio vya kulazimisha. Ukiona imekuwa too much sana, labda unapigwa sana, anakunyanyasa, haupati amani moyoni, unaishi bila amani hata kidogo, ni bora tu haya mahusiano, unajua bana, kuachana sio case, unaacha tu, kwa sababu kama mtu anaendelea kufanya kitu kama kile kile alafu bado upo, inakuwa sio shikaji. Inabidi sometime chukua maamuzi yako mwenyewe, move on, acha mambo mengine yapite. Unajua hata wale achana sio kwamba walikuwa wanapenda, ila kuna sababu ambazo zinakuwa zinapelekea hadi nafikia point anakuja mtu anasema kwamba mimi sasa siwezi tena kuendelea na haya mahusiano, bora nipite zangu hivi. Mambo kama hayo bana, mdada watu analaumu, anaandika jumbe kama hizi za kusema kwamba nisije kufa nikamwacha mwanangu bado mdogo, pengine ushazoea jera, kuniua mimi hautaona hasara. Akasema kwamba mimi na sijui, Mungu naomba nisaidie, labda kuna kitu nakosea au sijui. Baada ya kufanya hivyo, naona kuna peji moja udaku kaja akachukua na kusema kwamba Amber Lulu amepigwa tena, ametemezewa kichapo na mume wake, afa akaweka emoji ya kulia. Huyu akaja kusema kwamba hapa kiukweli ni pagumu sana, mimi sitaki hata kuingia huko. Kwamba hapa kwa kweli ni pagumu, mimi sitaki hata kuingia huko. Nasema kwamba naomba irudiwe wakati Boti anatembeza na yule mpenzi wake ambao ni BOTC ni Boti anatembeza kichapo sikuwepo, naomba IG nirudishe nyuma. Wasema kwamba huyo dada ndoa haiwezi, atakuja kufa bure, ashazoea uzinzi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hakuna mwanaume ambaye anaweza kumpiga mke wake pasipokuwa na sababu. Hapo kuna sababu ya msingi, ndio maana anapigwa. Kwa hiyo kama anajua kosa, bora akaomba akajitoa mwenyewe au akaomba msamaha. Kwa maana yake watu wasema kwamba Hakuna mwanaume anayepiga bila kosa, lakini kuna wanaume ambao wanapiga bila makosa, wanapiga bila kosa. Mtu anakuja yuko ndwanga, amelewa na anafikia anakuamrisha fanya hiki nini, unajua zile hata saa 7 usiku, saa 8, saa 9 anafika nakupa, umelala umesinzia, na kumefanya hiki fanya hiki na hiki, unajua zile mtu akishapiga vyombo akili kidogo inakuwa imeshachangamka, anakuwa sio yeye pale, anakuwa ni watu wengi, unaona. Kwa hiyo namwambia kwamba huyu dada haiwezi ndoa, atakuja kufa bure, ni bora akajitoa. Of course hata mimi namshauri hivyo. Unasema kwamba hajapigwa vizuri huyo. Jamani, Watanzania hawana hata huruma. Yaani mtu anaona sasa amevimbiana afu anasema kwamba hajapigwa vizuri. Jamani kweli? Unasema kwamba mume wake mafindo yake aolewe kwa papuchi gani? Akae apigwe show mpaka akome mpaka hapo. Jamani. Wanaandika vitu vya ajabu sana. Wanasema kwamba Amber Lulu naye ni king'ang'anizi, njoo kwangu nikuoe, achana wewe mwanaume, kila siku visa kukupiga alafu navumilia. Wanasema kwamba Amba naye kudanga kote kule hakuona mtu wa kuzaa naye, mwishowe anakuja kuzaa na huyo mwanaume wa hivyo, Filauni mkubwa, ona anavyompiga, mwisho wa siku atamvunja taya, yeye akae kwa kuhusu aendelee tu. Anasema kwamba si love bite hizo jamani, lakini hizo love bite gani mtu unaona msanii amevimbiana kabisa jamani. Wanasema kwamba ndo mapenzi ya mastaa wa Bongo, acha wapigwe, inaonekana wanapenda kupigwa na ni fashion kwao, ndo maana wakipigwa wanatulingishia mitandaoni, wanataka misaada. Ndio kama ndo mapenzi ya wasanii, kwa sababu anapigwa lakini anakuja kutupostia mitandaoni, anataka ushauri, anataka aombe ushauri, mfanyeje, aachane naye au aendelee naye, na sio kwamba labda anafanya kwa kulingishia, anaomba ushauri tu kutoka kwenu. Wanasema kwamba akafile hatari sana, andika jitu kwamba akafanye mambo huko, asituzingue sisi, tuna mambo ya msingi, hatuwezi kukalia kipigo chake tukaanza kumjadili sisi, inatuhusu. Huyu anasema kwamba juzi niliwaona Coco Beach, anasema kwamba acha wapigwe, alisema harudi tena kwake. Anasema kufa bwana, tuweke picha za mishumaa, maana kwani unangoja nini kwake? Hakuna mwanaume hapo anamng'ang'ania kila siku. Anasema kwamba jamani, natafuta mpenzi. Anasema kwamba tazameni pande mbili. Anasema kwamba walimwengu watakunyosha kama ukishindwa kunyosha na jamani. Anasema kwamba hivi kuna mwanaume mpaka sasa hii wanachapa wake zao. Haya bana, pole sana kwa kwamba Lulu. Anasema kwamba sasa anamgangia wa nini, anamng'ang'ania wa nini? Aondoke zake, aachane naye kabisa, haya mapenzi yaishe, atakuja kuuawa bure. Hizo ni baadhi ya comments za watu wakimhurumia mwanadada Amber Lulu baada ya kuposti na video akionyesha amepigwa na mume wake na kusema kwamba huenda mimi kuna sehemu nakosea, Mungu naomba nisaidie. Una maoni gani? Weka comment yako na sisi tutakutana nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.